Wizara ya Usalama wa Ndani kupitia afisi ya mshirikishi wa eneo la Kaskazini Mashariki wanazindua mikakati ya kiusalama katika eneo hilo kama njia moja ya kukabiliana na ugaidi.
Na mtumpe nafasi Faisal Abdurrahman aweze kutueleza kinachoendelea sasa hivi.
Naam, shukran sana Rashid na Mashirima kule studioni. Ulivyosema, tuko katika makao makuu ya kaunti ya Mandera ambapo nyuma yangu mkutano wa faragha baina ya wakuu wa usalama na gavana wa kaunti ya Mandera na viongozi wa kidini vilevile wakaazi wakiwemo vijana wa mama inaendelea na kaunti lengo ni kuzindua tu mradi ambao itakuwa ni mradi ya kupambana na itikadi kali baina ya vijana kujiunga na vikundi haramu kama vile Al-Shabaab. Niko hapa sasa kilomita chache tu kutoka mahali ninaposimama ni nchi jirani ya Somalia, na huwa tu ni nadra na vijana kutoka eneo hili kushawishwa na kujiunga na vikundi hivi. Kumbuka asilimia wengi wa vijana kutoka eneo hili la kaskazini mashariki hawana kazi na huwa rahisi kwao kuzungumzwa na kuingia katika vikundi hivi. Ni mkutano ambao umeendelea kwa miaka miwili sasa, vile nilivyoambiwa na wakuu wa usalama na vile vile viongozi kuwa mwaka jana Disemba tarehe 22, 23 kumekuwa na viongozi kutoka kaunti za eneo la kaskazini mashariki, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Marsabit waliweza kukutana katika kaunti hii ya Mandera ili kuzungumza kwa undani jinsi ya kusaidia vijana hawa na kuhakikisha kuwa hakutakuwa na vijana kutoka eneo hili la kaskazini mashariki kujiunga na vikundi hivi vya haramu na kama vile Al-Shabaab na vikundi vingine ambao vinaleta utovu wa usalama katika eneo hili. Kumbuka kaunti ya Mandera imegonga vichwa vya habari kwa muda mrefu. Kumbuka kaunti hii na viungani mwake kuanzia mwaka 2013 hadi 12, 15 niwe radhi, kumekuwa na shambulizi 206 peke yake katika kaunti hii, na iliweza kusitiza mradi wa kimaendeleo katika kaunti hii ya Mandera, ile ya serikali ya kitaifa na vile vile ile inatekelezwa na serikali ya kaunti, na hali ilikuwa ni tete katika kaunti hii. Gavana wa kaunti ya Mandera vile vile aliweza kunusurika na shambulizi kadhaa kama saba katika eneo hili la kaunti ya Mandera, lakini kuanzia mwaka 2016 hadi sasa hali ya utulivu umerejea katika kaunti hii ya Mandera na inaonekana kuwa kimaendeleo na vile vile kibiashara. Na hivi majuzi tu Rashid, kukujuza, kumefunguliwa duka kubwa hapa la supermarket la kwanza katika kaunti hii ya Mandera. Kumbuka tangu Kenya kunyakulia uhuru haikuwa na supermarket hata moja. Duka kubwa imeweza kufunguliwa na wanasema kuwa ni kama anguke kuwa na usalama. Wanasema biashara kubwa kama hizo na uchumi haingeweza kuimarika. Vile vile mradi hii wanasema wataweza kuzungumza na viongozi wa kidini hasa walimu ambao wanafundisha madrasa ya dini ya Kiislamu na vile vile wazazi ambao wako nyumbani, wamama, wanashirikisha watu wengi ili kuhakikisha kuwa mradi huu unaeleweka, na wanasema ni mradi ambao utaendelea miaka 6 kuanzia siku hii ya leo na kuhakikisha kuwa vijana wengi wameweza kunusuriwa kwa kujiunga na vikundi hivi haramu ya Al-Shabaab. Rashid, tu kukujuza mkuu, nimeweza kuzungumza na mratibu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki na ameweza kusema kuwa wale vijana ambao wanataka kujisilimisha na serikali wako tayari endapo hii imeweza kujaribiwa mbeleni na vijana wengi wameweza kurudi na kupambana na hali tofauti katika mkono wa serikali, kwa vile wengine wamepotea hawajulikani waliko, wengine wameuliwa, mili imepatikana msituni, na sasa wanasema kuwa katika mradi huu wataweza kuhakikisha kuwa vijana wengi wakirudi wataweza kuanzishiwa biashara ndogo ndogo ili wajikimu kimaisha na wataweza kufanya kazi pamoja na serikali, na alihakikisha kuwa hakuna yeyote ambaye ataweza kuuliwa au kupotea.
Kwa njia isiyojulikana. Rashid, tutaweza tu kuwa katika kaunti hili la Mandera, tutaweza kulipiga darubini, kuzungumza na viongozi wa mama jinsi mradi hii itaweza kuwafaidi, maana wao ndo wa kuzungumza nao, maana ni wazazi ambao wako nyumbani na vijana ambao hawana kazi ambao wako mtaani. Rashid, studioni na Mashirima.